Serikali ndio yasimamia siku hii ambayo ni makosa.
Naam, naam,
Hii siku si ya serikali kusimamia, hii siku ni ya baharia kuzungumzia na kuangalia mafanikio yake kama baharia, sio shirika la ubaharia la serikali.
naam, naam, naam.
Hapana, hapana.
Sasa kwani baharia wa Kenya hawana matatizo?
Umeona bana, matatizo wanayo mengi sana. Kwanza, matatizo ya kwanza, hawana chama.
Naam.
Chama chao hakieleweki, hakina mkataba wowote na kampuni yoyote, hakijasaini, hatujui kinalipa mshahara wa shilingi ngapi, kwa ajili ni chama ndo kinaongoza mazungumzo ya kupeleka watu kazini na kuangalia mishahara yao inakuwa namna gani, kwa kitu kinaitwa collective bargain agreement.
Naam. Bargaining power. Naam, naam,
Hakuna. Umenielewa bana ndugu yangu?
naam.
Sasa ni vichekesho kwa baharia kusema kuwa leo anasherehekea siku ya ubaharia duniani na hajielewi.
Na sasa nguyo ubaharia. Sasa baharia mwenyewe tunaona sisi, baharia mwenyewe hatukuona akipatwa nafasi fursa ya kuzungumza. Tumeambiwa kuna bwana mmoja amekuja asema yeye ana meli atachukua
Hizo zote ni stori za kuchekeshana.
vijana waende wapi? Waende nje Korea.
Hizo ni stori za kuchekeshana hizo.
Sasa ingekuwa hapa Mombasa hakuna, ingekuwa vijana wote wako na kazi basi hapa.
Stori za kuchekeshana bana. Kenya haina meli hata moja.
Na sasa tunaona mabaharia wengi.
Na huwezi kusema wewe
Naam,
una maadresi.
naam,
Kuwa na maadresi si huja bosi.
naam,
Maadresi si huja.
naam,
Huja ni wewe umefanya chama chako na nchi yako inauza nguvu kiasi gani ya bahari, ili ule umaarufu wako na supply yako itambulike, kama vile wa Filipino, Wahindi, wa Ukraini, wa Polishi.
naam, sigani? Naam, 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 naam,
Na soko ni kubwa sana na dunia imegawanywa hii.
naam, naam,
Huwezi ingia kwenye soko na wewe huna cha kuonesha.
naam,
Soko inabidi utengeze watu wako, wapike kielimu, wapike kisiasa, wapike kipesa, ili waive kuchukua soko la wafanyakazi wa ulimwengu.
naam, naam, naam.
Wewe waja kimchezo mchezo tu, wewe ona utapeleka watu, wapeleka kwenye meli za dhulma tu.
Sasa ubaharia huu tunauona ndani ya Mombasa ama mwambao huu wa pwani. Ubaharia huu mission ubaharia tulionao wa kutandika vitanda. Sasa huu ni ubaharia ama nini? Hebu nieleze, kwa sababu wewe baharia bosi. Huu ubaharia kwenda kutandika vitanda ni ubaharia ama vichekesho makayama haya?
Vitanda katika meli vinatandikwa, lakini kuna utaratibu.
Naam, naam,
Ule utaratibu mpaka ufatwe.
naam, naam,
Tatizo ni kuwa tunaparamia mambo bila kuyaelewa yanakwenda namna gani.
ambayo hamuyajui.
Matokeo yake
1-0.
watu wanapoteza pesa yao nyingi na wana masomo hakuna kitu.
Naam, naam,
Ukifuatia wewe hakuna mahali watu wanachukuliwa wengi, watu wanachukuliwa kisiasa, inaenda siasa tu, lakini sio
naam, naam, naam. Sasa hii ni blue economy.
masuala ya blue economy ya siasa, lakini sio ya employment.
Sitaona wabunge wamepata fedha wainue vijana wawapeleke Bandari College kusomea ubaharia.
Sasa kwa nini wawapeleke Bandari College na wanajua Bandari College haina hata zaidi ya miaka 20 kutoka iasisiwe, wala haitambuliki ulimwengu mzima, tuseme ishindane na vyuo ambavyo vyapeleka watu kikweli kweli.
Naam, naam. Sasa vijana wasomea. Naam. Sasa hawa vijana kama usema wewe nikikunukuu hapazalishi, si professional kichuo, na tumemwona Captain Munga asema mlango wake uko wazi.
Sijasema sio professional hivyo, nimesema kuwa ni chuo tu kama vile wewe weza kuwa na chuo chako chochote.
Naam, naam,
Kwa hivyo kunatakana juhudi kubwa sana kukifanya chuo kiingiane na soko la ulimwengu la kuweza kuuza nguvu za ubaharia.
kionekane na vyuo soko la ulimwengu. Naam. Sasa kwa hivyo
Hilo ndo la muhimu, sio kuwa na chuo tu. Unaweza kuwa na watu, tumeona Nairobi kuna watu wana vyuo wenyewe.
naam,
Badala ya serikali ichukue vyuo, sasa ingeuka siasa, watu wanafungua vyuo vyao vidogo na nini. Badili serikali ndo iingie mikataba na mainchi, wale watu wanataka pia wao waingie mikataba ambaye ni sasa kwa ajili unakuta formation ya wafanyakazi uniani hakuna trade union iko strong ya kuweza kuuza wafanya.
naam, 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 naam,
Wajua kinachouza wafanyakazi nje nguvu zao ni kitu kinaitwa trade union.
naam,
Sasa Sasa ikiwa trade union yenyewe iko chini, mimi sioni wewe utauza vipi ubaharia kule, kwa misingi gani?
Naam.
Kwa ajili baharia akipanda meli atakana saini mikataba, ile mikataba yasainiwa na unioni yake, serikali na tajiri.
Naam. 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 Kwa namna union nini?
Sasa uniani kama iko chini,
Naam.
hakuna kitu bosi.
Sasa kwani hii union haifanyi kazi?
Union sijajua mimi, labda uchunguze uangalie uniani yafanya kazi gani.
Na huyu chairman anayesimamia wa mabaharia huyu amepanda kwa muda gani meli?
Nchi hii yachekesha.
Naam.
Utakuta wajua daktari huongozwa na daktari mwenzake, wakili akaongozwa na wakili mwenzake, lakini kuna sekta zingine wale wanaoongoza zile sekta ukiwaangalia kikweli kweli utashangaa, utashangaa kwa ajili ule kuwa kwenye ile sekta kuna walakini, umenelewa?
Naam. Naam. Ongozwa na wakili mwenzake. Naam. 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 Kwa nini? Naam. Naam.
Sasa sekta haiwezi kukomaa kwa watu wa kudandia.
Ama haiwezi kuendelea. Naam.
Sekta yatakana wale wale watu wa ile sekta, wakili aongoze wakili, daktari aongeze daktari, baharia aongoze baharia.
Naam. Wakili mwenzake. Naam.
Lakini ikiwa mwalimu ataongoza wakili, ndugu yangu, hapo kuna matatizo makubwa sana.
Naam. Sasa dada sema yeye ni baharia.
Inabidi watu wamwangalie kweli, waangalie qualification yake, kama kweli yatakana atoe vyeti vyake, wamwangalie.
Hajapanda meli kwani huyo? Athibitishe kama panda meli.
Serikali muulize ampanda meli ngapi?
Meli lini? Naam.
Ni serikali kazi hiyo, tuiachie serikali imuulize huyu Kapteni Munga.
Kwani huyu Captain
Yeye ni kapteni, lakini mimi sidhani kama yeye
Munga si ni baharia? Sasa iliongozwa na nani huyu? Naam.
angeuliza huyu amepanda meli anafaa kuwa kiongozi kama kapteni, yani lazima na yeye achangie, lakini kama yeye anaacha hii sekta iporomoke, basi kuna matatizo mengi.
Meli gani ama nini? Naam. Sasa kapteni wamfuata haelewi huyu ana qualification gani? Naam. Kwa hiyo hii ilikuwa leo katika siku hii ya sherehe ya Seafarers ya kuchezeana.
Hakuna sherehe ya Seafarers, kwa ajili sherehe ya Seafarers ilikuwa yatakana kuanzia holi mpaka vilivyomo ndani vimesimamiwa na huyu baharia bila mkono wa serikali ndani.
Naam. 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 Serikali. Naam.
Umeelewa? Hata kama serikali itakuweko labda imepeana tu, imepeana ruzuku kusaidia, lakini yale mazungumzo ndani, mipangilio yote imepangwa na huyu baharia, kwa ajili siku ni ya baharia, si ya KMA, sio ya shirika la serikali.
Ruzuku kidogo. Naam. Ni kujua ni kwa shida za baharia. Ya baharia, naam. Lakini mimi naona pale.
Hii ni siku ya baharia mwenyewe.
Lakini mimi naona siku hii ilikuwa inautawala ni siku ya benki ambayo inafadhili.
Sasa hii siku ya baharia, sasa siku ya baharia anayoipangia mipango ni KMA.
Naam. Naam.
Kwa hivyo baharia hana siku yeye, baharia hana siku yeye, hajaelewa hii siku ni ya nini.
Naam. Hapa ni ya nini? Naam.
Umenelewa? Wengi hawajaelewa kwa ajili hawana kazi siku nyingi, anaona akienda pale akisikiza watampa kazi ama watampa, ndo wanagawa matishati kuvutia watu, lakini yataka consciousness, yataka akili, yataka akili nyingi kujua hii siku ni siku gani na mwenyewe ni nani na nini kinatakana kienezwe kwa ajili siku kama ni ya baharia, basi initiative yatakana itokane na yule yule baharia.
Atapata pilao. Pilao. Naam. Ni siku gani? Nani? Naam. Kifanyike. Naam. Baharia. Lakini naona ndio tawala watu wa mabenki.
Matayarisho yote ya baharia, mafanikio anataka nini na anataka nini kule mbele.
Baharia, naam. Naam. Mbele, naam.
Lakini tunaona shirika ndo linasimama linasema limefanya hivi, limefanya hivi, limefanya.
Ni hivi
Si siku ya shirika hii, hii ni siku ya baharia.
ni siku ya baharia.
Baharia jieleze, si siku ya shirika wewe kuja kutuambia wewe wafanya hivi.
Naam. Ndio.
Wewe ungeingia baharia angekualika wewe, wewe ndo waalika watu, wewe ndo umeweka kikao, wewe ndo uendeleza.
Naam. Naam. Naam.
Sasa si siku ya baharia hii, ni siku yako wewe, siku yako wewe hatujaelewa kwa ajili kama ni siku ya baharia, ungemsikiza yule baharia shida zake, ungemsikia ana nini, anataka nini, anataka maisha yake ende vipi, anataka kule mbele kufanyike nini.
Naam. Baharia. Naam. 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 Vipi? Naam. Naam.
Sasa we siku waipanga wewe, holi yako, kila kitu nchako.
Wamaliza wewe.
Sasa ni siku ya baharia gani ba?
Shukran sana.